Mahali ambapo uhuru haupo, haki haiwezi kustawi. Haleluya. Kwa amani, okay, sorry. Haki inastawi mahali penye nini? Uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama uhuru haupo, haki haiwezi kuwepo, inaweza kudumaa, inafifia. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haki haipo, amani sahau, amani haiwezi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namaliza hivyo. Uhuru huwezesha haki. Kwa uhuru ndio unaiwezesha, unafanya unaiwezesha ni haki. Amani na uhuru, au uhuru, amani na haki. Vitu hivi haviwezi kutenganishwa. Haki, uhuru na amani, vitu hivi haviwezi kutenganishwa, kwani vinaenda pamoja. Haleluya! Huwezi kuvitenga. Huwezi kuitenga haki na amani. Haleluya! Wala huwezi kutenganisha uhuru na haki. Kwa nini? Kwa sababu haki haiwezi kufanya kazi mahali ambapo uhuru haupo. Uhuru au haki inatekelezwa mahali ambapo uhuru upo. Haki inatekelezwa au inafanywa vizuri pale ambapo uhuru upo. Haleluya. Sasa lakini pia wewe unaizungumzia amani usipoizungumzia nini? Haki. Haleluya. Uhuru wa Mungu, uhuru utokao kwa Kristo, ambazo unaijua kweli na kwenda kuweka huru. Haleluya. Ule uhuru wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe, ndio uzaa mazingira nini ya haki na amani. Haleluya. Kwa uhuru wa Kristo unaotokana na kweli ndio unaleta mazingira ya haki na amani. Isaya 32:17. Isaya 32:17 inasema tunda la haki litakuwa amani. Tunda la haki litakuwa nini? Amani.
Amani.
Kumbe amani ni tunda mojawapo linalotokana na haki, matokeo ya haki. Usipotambua jambo hili, utakuwa ni mtu ambaye yani unagombana kila mmoja, utapigana kila mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu utakuwa umedhulumu haki za watu, alafu tegemea kuna amani. Haleluya. Leo umemwachia mtu afanye kazi yako, stahiki yako imdhulumu. Atakapotumia mlango mwingine ambao hujautegemea kuleta madhara, usilaumu, kuna mazingira umeachia. Haleluya. Kwa tendea watu haki. Mahali penye haki, amani huwa inatawala. Hata kanisa, watu wakitendewa haki wanayostahili vizuri, wakafanyiwa kwa namna ya uaminifu kabisa, mahali hapo amani inakuwepo. Haleluya. Lakini kutekelezwa. Haleluya. Kwa bila haki amani haipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama uhuru haupo, haki haiwezi kutekelezwa. Haleluya. Watu wakishakuwa wamefungwa hawana uhuru, hawawezi kudai haki zao, hawataweza kwa sababu watakuwa wanaogopa. Bwana Yesu watakuwa hawafanyi. Kwa mwisho wa siku.